Life ni ngumu yenyewe kusema tu ukweli eh.
Mimi nilitoka mji mamangu alikufa.
So hauna mama na dad?
Eh. Mimi nakanga na shushu yangu.
Tunaweza enda rehab alafu Kiamaliza rehab mtupeleke shule.
Tuache. Alafu tuache.
After tumepelekwa shule sasa tujue hiyo ingine.
Kokota chuma na kuomba.
Ukipata
Na kuomba.
Inaitangwa kuduru eh.
Kuduru.
Eh, kuduru eh, kwambia James. Ah, ni aje boss, nimeweka chai. Hivyo sasa.
Either kubaie ama sikubaie.
So
Muulize hii kitu inaonjanga aje? Akasema hebu ng'oro, nikung'oro. Ah, nikasikia ni tamu.
Hey.
Bye.
Bye guys.
Bye guys.
Uko fine.
Uko fine.
It is what it is and it is your boy Job 254 manze. Make sure umesubscribe na this is Mutembei TV Entertainment manze, na leo tumeamua kuingia kwenye streets za tuko streets za
KanKan.
KanKan Streets manze, na huku nimekuja na story moja amazing story ya my boys hapa hivi, unawacheki ni wa young sana manze. Kwani streets kuko aje?
Street ni ngumu yenyewe kusema ukweli.
Ni kunoma.
Ni kunoma.
Sasa tufanye hivi kitu tu simple.
Maisha ngumu.
Maisha ni ngumu.
Maisha ngumu.
Wacha tujuane, si ndivyo? Mimi naitwa Gio Boy. Tuanze hapo, unaitwa nani?
Joel.
Joel.
Mimi naitwa jina mtaa Karoko.
Ehe.
Jina yangu sasa ni Freddy.
Freddy. Na wewe champe mdogo?
Mimi huku base naitangwa Jalango. Na home naitangwa Jeremia.
Jalango, unajua Jalango ule wa TV?
Eh.
Unamjua?
Ah.
Umjui?
Eh.
Na wewe bro?
Mimi naitwa Daudi ama Vide.
Eh, Daudi ama Vide. Nani champe wenyu hapa hivi?
Eh, champe.
Eh.
Champe ni mimi.
Oh, ni wewe?
Eh, mimi ndo champe.
Oh, sana. Wewe kijana mdogo unaitwa nani?
Mimi ni Mkamba.
Mkamba.
Yes.
Eh, naona kama umefurahia sana.
Yes.
Kwa nini?
Ah?
Kwa nini ama unakuanga hivyo?
Eh.
Kuanga hivyo. Na wewe champe?
Mimi ya bezo anaitanga Katumbo. Ama ya mtaa Maina.
Katumbo kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Ninapenda kumanchi.
Oh, kumanga.
Eh.
Eh, bana, after hapa nawapeleka mkamange, si ndivyo? At least tutoe njaa na baridi, si ndivyo? So, streets. Nyi wote mnakaa hii area moja, si ndivyo?
Eh, tunakaa area moja.
Mnaishi hapa hivi.
Tunaishi KanKan.
Eh?
Yenyewe.
Eh.
Maisha ni ya kuomba pesa yenyewe na kuokota chuma.
Eh? Kuokota chuma. So nyi wote ni
Life ni ngumu huku hivi.
Oh, life ni ngumu.
My life ni ngumu yenyewe kusema tu ukweli eh.
So nyi mnapatanga food through kuokota chuma. So nini? Mnaishi wapi by the way? Mnaishi, mmeniambia mnaishi hapa hivi.
Eh.
Tunaishi hapa.
Naona environment ni mbaya bana.
Eh, hata
Saa hii kunanyesha.
Cheki hadi mattress bana.
Hata na marodi pale.
Eh bana.
Tunapenda bana tukipata pesa.
Maisha Tunaweza taka mtusaidie wenye mnatuona.
Beni kula hapo hivyo bana.
Tunaweza taka tu mtusaidie venye mtaweza tu.
Eh, mnataka tu
Mtusaidie tu. Eh, tutoke tu hapa.
So wewe umetoka mtaa gani?
Mimi nimetoka na huyu. Si Kisii lakini kwetu ni hapa hivi Kiprogi.
Oh. Na wewe umetoka side gani?
Mimi natoka Nanyuki.
Nanyuki.
Eh.
Eh, na home kwa ndiko home.
Eh.
Na wewe champi?
Mimi nimetoka Murang'a.
Murang'a.
Eh.
Kwa tu Murang'a.
Eh.
Ulikuja street lini?
2021.
2021?
Eh.
Eh, na wewe champi umetoka wapi?
Hii ni lake.
Eh?
Mimi.
Eh, home.
Mimi ni kwetu Ushago ama huku?
Ushago.
Ushago ni Mwea.
Mwea.
Eh.
Eh, ulitoka Mwea hadi huku?
Eh.
Na wewe champi?
Si kwetu Nakuru.
Nax.
Eh.
Wapi Nax?
Hapo Bahati.
Baha. Na wewe?
Ah, Kisii.
Oh, watu wa Kisii mko bro, huyu ni bro yako.
Eh, hapo Nyamira.
Afukerenyo.
Sasa nikuulize bro, niwaulize nyinyi wawili na venye Kisii ni mbali. Mlifika fikaje na huku Nairobi?
Tulikuja na gari ya mzigo.
Oh, hizi za mizigo.
Yes.
Ya matoke.
Mkadandia mpaka huku.
Yeah.
Tuliingia ndani.
Na gari moja. Tulikukuja na gari ingine hapo yenye imechorwa kispider. Tukakuja ikatuacha tukakaa huko kumali pengine kwenye hakuna watu. Tukakaa huko, tukakaa tukakaa tena, tukaona lori ingine ikatupea lift, ikatufikisha mahali pengine tena, tukadandia ikatufikisha mahali pengine huko huko, sijui kunaitwa
Mimi nimetoka Mwea Burugani.
Sijui kunaitwa
Country bus.
Country bus. Oh, mlishukia country bus?
Tulishukia country bus. Tukaulizia njia
Ya kukuja huku.
Tukapa
Tunajua tunakuja huku. Tulikuwa tu tunakuja.
Yes.
Kugas tu.
Ile kubahatisha.
Yani tulikuwa tu hadi tukae huko. Yani ni ile tu tunaendelea tu na safari.
Alafu sasa nikuulize, hii stuff ulianza kutumia lini?
Kutoka nikuje.
2019.
2019.
Mimi huku nilikuja 2021.
Inasaidianga na?
2020, 22.
Kulewa.
2024.
Mimi hiyo nisaidia na kulewa.
28.
Mimi
Wa wa wa.
Kusikia aire aire.
Aire aire aire.
Na huwa inatoa njama, unaongeza.
Sasa kusema
Ah, lakini ni bogi ni bogi.
Okay, mshikie tu hivyo.
Inaongeza njaa.
Na saa zingine inatoa ama
Haiwezi.
Sasa hii ni kama Inaongeza.
Inaongeza.
Sasa hii inaweza kula sahani tatu peke yangu.
Na mko na mabrother huku ama masista ama nyi mko tu kivyenyu?
Kivyetu.
Kivyetu.
Tuko hivi kivyetu.
Na wazazi mahali wako?
Wazazi
Wazazi wako home. Wanatutafutanga tunakose.
Wako Kisii.
Naepa.
Wanawatafuta mnakosa. Kwa nini ulihepa huku?
Wako Kisii. Mimi niliiba pesa za mamangu.
Tuliiba ama tuliiba?
Tuliiba.
Mliiba pesa ngapi?
500. Na alafu huo ndo aliniambia tuibe.
Nani? Siwando nisema tu.
Oh, so nikuulize, after mmeiba madhe alikuwa anataka
Tukatoroka huko.
Madhe ni mkali eh?
Alisema
Anatuchomanga na moto huyo. Aya, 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 mambo mbaya.
Ndio maana mlipotea juu hizo shida.
Hey, hey. Tulijua tumefanya makosa eh? Tukatoroka tukitorokanga tukakufika country bus tukaulizia kupatana ni hata sikuwa nimeanzaga gamu nikapatana na rafiki mwingine hapo anaitwa Jonte. Sasa huyo nikamuuliza hii kitu inaonjanga aje, akasema hebu ng'oro, nikung'oro. Ah, nikasikia ni tamu.
Kasikia ni mambo fine.
Mambo beard.
Ukaanza Sasa hii mnanunuanga how much?
Nikaanza. Hii ina 30.
Sasa hii yako ni ya 30.
Hii ya 30.
Na itaenda siku ngapi?
Inaweza enda hadi pale hivyo. Nikifika huko chini ikuwe imekauka.
Ikuwe imekauka niende. Tafuta zingine niende.
Nani anaweza tamani kuacha hii kitu?
Mimi.
Sisi wote.
Ni wote.
Lakini hii shida ni moja tu. Kuacha ni vigumu.
Ukiweza pata mtu anawapeleka rehab, waambie mtanini.
Ngumu sana.
Tunaweza enda rehab alafu Kiamaliza rehab mtupeleke shule.
Tuache. Alafu tuache.
After tumepelekwa shule sasa tujue hiyo ingine.
So nyi wote mnatamani kusoma. Ulifika class au ushaienda shule?
Eh.
Mpaka class?
6.
Na wewe?
Mi nimefika class 8 nimefika nimemalizia 2020.
Oh, ndio ukaacha.
Mimi niliacha shule juu
2020 nimefanya KCPE.
Hatu Sikuwa na pesa ya hatukuwa na pesa ya kusome, yani tuseme hivyo.
Ya school fees. Ya kukusomea.
Lakini sasa naweza penda mtu mwenye anaweza nirudisha shule na
Eh, hadi hizi ni skuli.
Angalia.
nilipie shule.
Angalia kamera. Yo. Angalia kamera. Ongea sasa, ongelesha mtu mwenye anaweza taka kukunini.
Naweza penda mtu mwenye kama nyinyi mnaweza penda, kama nyinyi mnaweza rudisha mtu shule, naweza penda mnirudishe shule.
Hadi mimi.
Naweza rudi shule nisome, nikuwe mtoto mzuri.
Kuwe good boy.
Nisaidie baba yangu na mama yangu wote.
Na wote nyumbani na brother yake.
Na brother.
Na wewe champe.
Cheki, kuona nisikiza eh. Kwa majina ni Vide eh. Napenda kama unaweza taka kunisaidia eh. Unisaidie. Enyewe hii maisha ya huku ni ngumu enyewe. Maisha ya huku ni ngumu.
Ndio nisaidie madhe.
Madhe ako wapi?
Ako Nanyuki.
Na mzai?
Mi sina.
Unanga mzai?
Eh.
Pole na mabrother na sister.
Hadi hao iko wenye ako Nanyuki na iko wenye ako Timau.
Hauna? Timau.
Eh.
Na wewe?
Mimi.
Uliachia shule class?
3.
Class 3. Kwa nini?
Hakuna.
Hakuna. Hivyo tu.
Eh.
Na unaweza taka kurudi shule?
Eh.
Sasa ambia mtu kitu huko hivyo mwenye anaweza taka kurudisha shule. Ama tu ni wakusaidie tu urudi shule.
Eh.
Before unajua wewe ni mdogo sana.
Eh.
Before kuwa affected sana, si ndivyo?
Eh.
Champe na wewe.
Nililipa abuja.
Eh?
Aje.
Angalia kamera huko.
Aje. Yaani uliza aje.
So nataka unaweza taka kurudi shule?
Eh.
Ambia tu mtu huko hivyo kitu mwenye anaweza taka kukusaidia urudi shule.
Mimi naweza penda unisaidie juu mimi sina maisha mzuri. Naweza penda nisaidiwe. Eh.
Uliachia shule class?
5.
Class 5 kwa nini?
Ah?
Kwa nini ulitoka home?
Mimi nilitoka home juu mamangu alikufa.
So hauna mama?
Eh.
Na dad?
Mimi nakaanga na shosho yangu.
We, unakaa na shosho yako?
Eh.
Pole sana. So if kuna msi anaweza manage kusaidia watu hii watoke streets, eh? Watoke huku at least hata washikiwe nyumba mahali wanaweza kaa ka single, si mnaweza kaa nyinyi wote?
Eh.
Si ndivyo? Washikiwe ka single room hivi. Tuko tunawanunulia food daily, as in tusione wakisuffer, then tuwasaidie venye wataacha kutumia hizi vitu wako nazo hapo, si ndio?
Eh.
Tuache kukaa huku juu venye tunakaanga tunapigwa na baridi. Angalia kama mtu kama huyu amevaa sweta, hata hajavaa sweta anapigwa na baridi, tunapigwa na baridi, na hadi saa ingine tunaweza lala njaa. Kama jana tulilala njaa, asubuhi hatujakunywa chai. Nyinyi ndio at least mlikuwa mtubaie chai.
Na hadi hatuna nguo ya kuchange.
Hamnanga manguo za kuchange.
Hata tunaweza taka mtubaie kiatu.
Hadi tukinyeshewa hatuna nguo, hatuna nguo ya kuchange.
So mnaweza ambia watu
Sasa tunaweza taka tu watu wenye wanaweza ona tu watusaidie, ni sawa, watusaidie tu.
wawanunulie nguo, viatu, food, mkiwa mnakula na mlale mahali pazuri.
Eh.
Tafadhalini tu watu wanatuona tu, mtusaidie tu.
We, na wewe Champe, unajua uongei sana. Niambie unaitwa nani?
Maina.
Maina.
Eh.
Uliachia shule class 6.
6. Eh.
Kwani ulitoka home?
Mashida.
Mashida.
Eh.
Mashida kama gani?
Kosa kukula, school fees, mambo ingine hii.
Eh? School fees. Mama ako home na dad.
Eh.
Unaweza taka kurudi home?
Eh.
Ukiweza pata chance ya mtu akupate chance ya kukurudisha home unaweza rudi?
Eh.
Eh.
Nani anaweza taka kurudi nyumbani?
Mimi.
Mi siwezi taka
Mimi.
Kwa nini?
Ah?
Kwa nini? Kwani tu huku nje.
Maisha ni ngumu. Eh.
Hata mimi naweza taka kurudi.
Unaweza taka kurudi home?
Eh.
We, na wewe kwa nini unaweza taka kurudi home?
Eh.
Tumia hii mic. Tumia.
Eh.
Kwa nini huwezi taka kurudi home?
Eh, mamangu yenyewe kusema tu kweli mamangu eh. Mamangu ni mkali. Enyewe tu hata tukiweza kwetu anaweza chemusha maji.
Jua yetu.
Eh. Awamwagilie.
Atumwagilie. Mamangu ni mambo mbaya.
Na huwezi hebu hakuna venye mna juu sasa mlimuibia 500 kuja. Kuja karibia brother yako hapo. Juu sasa mlimuibia 500, hamwezi muomba msamaha, maybe tuseme anaona.
Naweza muomba msamaha.
Eh, angalia kamera huko. Angalia huko hivi. Ongelesha mama.
Eh, cheki. Madhe kama unaniona eh. Nakuomba msamaha. Makosa yote yenye nilikufanyia unisamehe. Hivyo tu.
Na wewe. Akusamee na uko ready kwenda home.
Ni baba, kama unaniona kama nilikukosea, mimi niko tu nje, usinitafute. Mimi niko tu hapa tu nje, mimi usinitafute. Mimi niko sawa. Hakuna kitu kingine naweza sema, lakini usiku unanitafuta, mimi niko tu sawa.
Mko tu sawa.
Mm.
Eh, sawa, tukimalizia malizia, mtaambia nini watu? Si nyinyi wote.
Sisi wote.
Mtu
Eh, cheki.
mtusaidie.
Ona mwenye anataka kutusaidia yenyewe eh, atusaidie.
Atusaidie.
Eh,
Kama mimi mwenye nadai yenyewe kwenda kose.
Mimi nataka kuenda shule sasa.
Mimi nataka kurudishwa shule niendelee na
Mtusaidie tuende shule.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na Mungu
Lakini maisha ni ngumu.
Mungu atawabariki, si ndivyo?
Si ndio?
So guys, tutamanage kuwatch hivi video manze. Eh, tutebu tusaidianeni vile tusaidia vijana, si ndivyo? Eh, waambieni wa subscribe before we end.
Subscribe before.
Subscribe.
Subscribe.
Before
Subscribe.
Sema subscribe.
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 Subscribe and like.
And like and share.
Yeah.
Si ndivyo? Waambieni bye.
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 Bye guys.
Bye guys.
Uko fine.
Uko fine.
Anasema kuwa Kenya haifanyi vyema katika utengenezaji bidhaa kwani inachangia asilimia 3 pekee katika utengenezaji wa bidhaa duniani, hali ambayo inaongeza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ambayo sasa inachangia takriban asilimia 80 ya bidhaa zinazotolewa nchini.
Leta nipe.
Mwisho wa habari za biashara, mimi ni Tina Masika.
Pata nipe. Yenyewe hata uwe mrembo. Ndanua kwa mimi datu.